Samaki mkunje angali mbichi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hii ni misemo ya wahenga, na wahenga hao hao wakasema kipaji kinatoka kwa Mungu. Maneno haya nayaunganisha na kipaji alichokuwa nacho mtoto huyu anayejulikana kama Brand Benedict. Mtoto huyo hivi karibuni alitamalaki katika mitandao ya kijamii, wengi wakishangazwa na kipaji chake na namna anavyoonyesha kujiamini katika kile anachokifanya. Maswali yalikuwa mengi sana, lakini zaidi ni je, nani yuko nyuma ya kipaji chake? Basi nikafunga safari hadi kwa mama yake tufahamu zaidi juu ya Brand. Nilifika ofisini kwake, maana haikuwa rahisi kumpata katika mazingira ya nyumbani. Yuko bize kweli kweli, na moja kwa moja stori kuhusu Brand zikaanza.
Kipaji cha Brand nilianza kukiona bado yuko mdogo. Alikuwa akisikia nyimbo ndani, tumeweka kwaya, maana nyumbani kwetu tunapenda sana kuweka kwaya kuliko Bongo Flava. Kwa hiyo alikuwa akisikia kwaya, unasikia anainuka anaanza kufanya tili. Sasa sisi tukajua labda ni michezo tu ya watoto kawaida hivyo, tukawa tunampuuzia. Tumeenda hivyo hivyo, baadaye nikagundua mbona kama mtoto ana kitu. Nikasema nikiwa naenda kanisani, maana kanisani kwaga namwacha kipindi niko Mwanza, namwacha anaenda na mamdogo zake, mimi naenda kanisani bila yeye. Baadaye akasema bi akiwa kanisani anapenda kuimba pale mbele kwa wanakwaya. Nikamwambia anasumbua, akasema hamna, anaenda tu pale anafanya fanya hivi mikono. Nikasema mwe mnamkataza, unajua ni utundu wa watoto. Baadaye mimi nilivyokuja kukaa naye, kumbe bwana, nikagundua mtoto hiki nacho ni kipaji. Siku moja nimeenda naye kusali, akawa ana conduct pale kwenye mabenchi, ana conduct, ana conduct. Baadaye Zakaria akamuona, alipomuona akasema mimi huyu nitamfundisha kila kitu na ataelewa. Tumeenda tumeenda hivyo hivyo. Siku ya kwanza akapanda pale juu mwenyewe, nachomshukuru ana confidence, haoni aibu. Akaenda pale mbele mwenyewe, yuko na Zakaria, wakaanza kupiga mkono kama masiala, kama masiala. Baadaye ndio hivyo tunaona anaendelea kupanda, anapiga mkono, haogopi watu. Hapo ndo nilipojua kipaji chake. Kwao nikaongea na Zakaria. Zakaria kwa hiyo anakuwa naye Bennett kila sehemu, yaani tukiwa naye ndani ya kwaya, tukiwa kanisani, yeye anakaa na ndio maana unaona tabia zingine anaiga ni za Zakaria, kuconduct, anavyoconduct Zakaria na yeye ukimwangalia ni kama wanaendana, kwa sababu anaiga vile Zakaria anavyofanya na yeye ndo anafanya hivyo hivyo. Sijajua kama na shuleni anafanya, maana anakutana na watu tofauti tofauti. Shuleni sijawahi kusikia kama ana conduct, ila huwa kuna madamu wake mmoja anasema mwanao anapenda sana kuimbaimba. Nikamwambia huyu kwa sababu mimi ni mwanakwaya mama yake, kwaona nyumbani anasikia naimba imba, kwa hiyo naona labda ile kuimba imba inamkaa sana kichwani. Kusema anaonekana atakuja kuwa mwimbaji mzuri. Nikaambia ndio, huyu ni mwimbaji kwa sababu mama ni mwimbaji, baba ni mwimbaji.
Anaitwa Happiness Samson. Yeye ni mwimbaji sauti ya kwanza kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, ambapo hapo kabla alikuwa akiimbia katika kwaya ya Mtakatifu Benedikto Bugando Mwanza maarufu kama KMB, sauti hiyo hiyo ya kwanza.
Na baba yake kwa kweli alifurahi na anajivunia kupata mtoto wa namna hiyo, na wengine wakafuata nyayo fulani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatimaye tumepata mmoja ambaye ameweza kutoka pacha wake, yaani ambaye ameiga mienendo yake, maana baba yake pia na yeye ni kwaya master, ana conduct kwaya Mtakatifu Benedikto Bugando Mwanza. Kwa hiyo naona kama amechukua chembe chembe kidogo za baba yake na za mama yake na za anko wake Zakaria. Kwa hiyo sio mbaya kwa kweli, amefurahi.
Na Brandi kipaji chake tulikigundua mwaka jana mwishoni kabisa, Januari sana sana ndio tulianza kuona move zake, na kama unavyojua watoto wadogo wanapohangaika. Brandi ukiwa pale anakuja muda wote, anakuja ukiwa unaenda conduct, huyu yuko nyuma na nini, mara nyingine anamwambia abaki asije, lakini nakumbuka mara ya kwanza ambapo nimegundua kwa Januari, ambapo nilivyomkataza asije mbele ku conduct, akasimama pale kwa benchi ambapo nimwacha, akasimama akawa na conduct. Na nakumbuka kuna muumini alirekodi ile clip na nilipost kwenye TikTok yangu. Lakini sasa baada ya kuona kiu yake na kwa idhini ya mama yake, nilidhani kwamba labda ana kitu. Kwa hiyo nikawa sasa, na bahati nzuri Brand tukishatoka kanisani huwa na spend muda mwingi sana naye. Yaani mara nyingi sana haondoki na mama, inabidi niondoke naye, tukaspend muda mwingi, alafu jioni tunamrudisha. Kwa hiyo mara nyingi stori zake ni muziki. Na wimbo wake wa kwanza kabisa ambao anaupenda sana, Mama Maria tembea na mama. Kwa hiyo kila saa kwa gari anambia anko, tembea na mama, tembea na mama, na ukimwekea anaanza kucheza. Lakini pia anapenda sana wimbo wa Tegemeo na yale mapigo ya Tegemeo. Na juzi tulivyoondoa tulivyo release tena ule wimbo wa Mshindi, amekuwa anapenda sana Mshindi. Kwa hiyo Brand tukagundua kumbe issue sio conducting tu. Akaanza sasa kuwa pia anawapenda sana wapiga vinanda, anampenda sana mpiga ngoma na yoyote ambaye anafanya vile, yani anawapenda sana. Kwa hiyo tukadhani ni wazo zuri kwamba aendelezwe kwa kupewa kwanza nafasi ya confidence. Na ananishangaza, hajui kuongea, alikuwa hajui kuongea, lakini ana act kwenye kinywa kabisa. Yani anafanya zile verbal, unaona kabisa huyu ni hata angekuwa anaweza kuongea angeweza kuimba, lakini akagrow, na nadhani sasa hivi nao ameweza kuongea, anaanza kuweza pia kuimba nyimbo nyingi nzuri. Na zaidi sana ninachovutiwa na Brand ni multi talent sana. Anapenda sio tu kuconduct, anapenda kuimba, anapenda kupiga ngoma, anapenda kupiga kinanda. Nadhani ukiacha hiyo conducting, kinanda ni namba 1. Huwa anapenda sana kinanda, conducting ndio namba 2. Ngoma anapenda, kwa kila ala ya muziki anapenda.
Baada ya kusikia upande wa Zakaria, ilinichukua siku nikiyatafakari makuu ya Mungu kupitia huyu mtoto. Kisha nikafanya maamuzi magumu. Maamuzi ya kwenda kuzungumza na Baba Brand kutoka jijini Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1000 hadi jiji la Miamba huko Mwanza. Eish, ni mbali huko jamani. Huwa nawatania watani zangu Wasukuma, nawaambia nyie mpo nchi za nje mjue. Hey. Haya, tukutane sehemu ya pili ya simulizi hii kumhusu mtoto Brand alivyofanyika Brand.
Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, hivi ni mshindi Yesu ni mshindi.
Jodeti Dominic, KMK Media.